Kwa matangazo haya rasmi, anayesaidia kuendesha jahazi hili katika lugha ya ishara ni Vivian Wangeshi. Kumbuka matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTVKenya, na pia unaweza kulonga nasi kutumia mtandao wa Twitter @KUTV_Kenya na @OJSamsons. Na tunaanza na taarifa kuwa mwanamume mmoja mshukiwa wa kumchoma kisu mara kadhaa tumboni mwanamke kwa jina Faith Makau aliponea kifo baada ya kikundi cha watu kumwandama na kumpokeza kichapo cha mbwa katika kaunti ya Kitui. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Mwingi Peter Mutuma akithibitisha kisa hicho alisema kwamba mshukiwa Calvin Baraza alimwalika Faith Makau chumbani mwake ambapo walizozana kisha kumdunga kisu tumboni. Polisi walimnusuru Calvin kutoka mikononi mwa raia na kumpeleka hospitali ya Mwingi Level 4 akiwa na majeraha usoni na mwili wake. Mwathiriwa pia anapokea matibabu katika hospitali hiyo hiyo.
Pingu ndo tunaogopa.
Enda kununua credit, akaniambia nimsaidie nimpeleke kwa nyumba, kuna vitu anataka kushikishwa. So mi after kwenda, alienda akafunga nyumba and then akaniambia, "Nitolee password ya simu yako." Nikamwambia, "Hapana, unataka." After that he locked the door, alafu akaanza kunistab. So I was like, "Mbona unanistab na visu?" So hiyo nikijaribu kujidefend.